Ambalo of course linaanzia ndani alafu linakuja kutengeneza mazingira ya nje yanabeba utulivu sasa. Kwa hiyo utajikuta kwamba maisha yako ya nje yanabeba utulivu fulani. Nimekuwa nikisema hilo sana, yanabeba utulivu fulani kwa sababu hizo hekaheka, kunakuwa na hekaheka kwenye akili zako. Yaani hekaheka ni nyingi ndani ya mwanadamu. Ukimuona mwanadamu amesimama hapo alafu kisha ukafunuliwa ndani yake, hekaheka ziko kwenye ufahamu wake, hekaheka ziko kwenye akili yake, hekaheka ziko kwenye moyo wake, hekaheka ziko kwenye hisia zake, hekaheka ziko kila eneo la kwenye nafsi yake lina hekaheka, maana linazungumza na linataka kufanya kitu. Kwa hiyo nia iko pale, nia yangu nataka nifanyie hivi na hivi. Huyu alinifanyia hivi, mimi nataka nifanyie hivi, lakini mbona nashindwa? Nataka, lakini mbona sina hela? Kwa hiyo pale pale, kwa sababu nia yangu nataka kufanya kitu na sina hiyo fedha, ndio pale pale fikra, mawazo, nifanye nini? Si nikakope, si nikafanye hivi, si nikaibe, si nikafanye. Sasa hizo ni heka heka ziko ndani ya nani? Ya mtu. Na kwa hizo sasa unakuta mtu huyu hata kama utamuona amesimama, amekaa, amefanya nini, ndani yake hakuna utulivu huu ambaye tunaozungumza. Sasa huu utulivu ambao unaoingizwa na mapenzi yake Mungu unaenda kupiga stop purukusheni zote zile ambazo zinazotenda kazi ndani ya mtu. Mimi purukusheni hizo zilikuwepo hata kwangu zamani. We acha. Zilikuwepo. Hii mambo mtu unasikia sio na magonjwa gani, sio na magonjwa gani, na magonjwa. Hayo ni hizo ni purukusheni sasa zilizoko ndani na hizo heka heka. Lakini zikiondolewa na zikaondoka na zikawa hazipo, na magonjwa hayo hayatakuwepo. Kwa sababu haya magonjwa yanavutwa na hiyo kwamba yale magonjwa yapo kwa sababu bosi wao yuko kule ndani. Kama bosi wao ni usumbufu, na usumbufu yuko ndani yangu, kwa hiyo yeye lazima aje, ana kazi yake ndani ya mwili huu. Kama yani chochote kile ambacho kinawakilisha ugonjwa wa aina fulani na mimi nikawa nimeruhusu ndani yangu, haijalishi kwamba nimeokoka kama sijaokoka, vitakuja. Utasikia kama leo sina hiki, kesho ni hivi. Leo hivi, mara kesho moyo unaenda mbio, mara leo sijui kitu gani, mara na kichwa tu siku tatu kichwa hakiponi, nina hiki na hiki. Hizo zote stress. Kwa kweli zamani mimi nilikuwa mpaka nakuwa na stress, lakini iliendaga na sijui ilienda wapi. Ndio maana huwa analinda sana ile eneo na huwa sitaki naona shetani anakuja sana, anataka kunirudisha hapo, lakini nimeshaufunga huo mlango. Kila akijaribu kuja hivi mimi naufunga. Kila akijaribu kuja hivi naufunga. Kwa nini? Kwa sababu ninayajua madhara yake. Madhara yake, stress ya kichwani itahamia kwenye dawa za hospitali. Hospitali utakuwa ni mteja wa hospitali kila itwapo leo, kwa sababu magonjwa yale ya nyemelezi yatakaa ndani yako, yatakuwa yatatengeneza makao, na yanapotengeneza makao, mwisho wa kwisha basi unakuwa mteja wa hospitali na unakuwa wewe sasa ni chumba ama ni nyumba ama ni hemaya ya kutunza mali yake shetani. Lakini tukizungumza habari ya magonjwa, si ni mali ya shetani? Wachana tena mambo ya malaria. Malaria usiguse, wachana na hivi vitu vidogo. Tunazungumzia yale magonjwa ya kudumu. Unakuta kuna watu wana magonjwa ya kudumu, sijui unasikia ana ulcers mbaya, sijui unasikia ana makorokoro gani, pressure leo iko juu, kesho iko hivi, mara damu si imeendaje, sijui kafanyaje. Vitu kuna magonjwa ya aina fulani fulani ambayo magonjwa yale yanatokana na purukusheni zilizoko ndani ya mtu. Na purukusheni hizo zinapigwa stop na mapenzi ya Mungu. Kwa sababu kiruhusu mapenzi ya Mungu yakaingia ndani, ninakwambia hata kama ulikuwa unaishi kwa vidonge utaviacha. Sio kuna mtu anaelewa nasema nini. Utaviacha. Hapo ndio utakuja kuelewa mimi nasema nini. Kwa sababu mapenzi ya Mungu yatakapokuwa yameingia ndani ya mtu, yanaenda kuorganize, kupanga system iliyoharibiwa na adui shetani. Kwa sababu mpaka purukusheni zikawa ziko ndani yangu na kufanya kazi zake ndani yangu, ina maana sasa ndani ya system ya uumbaji wake Mungu huku ndani kwangu ilibomolewa. Kwa hiyo ni system ya shetani inafanya kazi ndani yangu, na system yake inafanya kazi ndani yangu kwa sababu mawakala wake ndio wako ndani yangu wakiendesha kazi zake ndani yangu. Sasa inapokuwa kwamba sasa mimi nimekataa, nimesema sitaki, nataka kukaa kwenye mapenzi ya Mungu, nikipiga stop kukaa kwenye mapenzi ya Mungu, ndipo wale mawakala wake Kristo Yesu, nazungumza habari ya malaika sasa na Roho Mtakatifu, watafukuza Watafukuza wale wote ambao walikuwa wamechukua hemaya ya mimi na kunifanya mimi mali yao. Wakishafukuzwa wataanza kupanga upya kwamba hawawezi kukaa ndani yangu kwa mfumo ule ambao ulikuwa ukiendeshwa na shetani. Kwa hiyo wataanza kubadilisha mifumo ndani yangu, na wakibadilisha ile mifumo, ndipo pale sasa unaanza kuona kuna vitu vinaenda vikihamishwa, vikihamishwa, vikihamishwa. Mwisho wa kwisha mtu asije akakudanganya na kuambia sio kwamba haya ugonjwa huu umeisha, sasa hiyo watu umeombea yeye imeisha, haya simama unashuhudia unasema mimi nilikuwa nina hii, nilikuwa nina kansa imeisha. Ulijuaje na hujaenda hospitali kupima? Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni mifumo ambayo inatenda kazi ndani ya mtu. Ni mfumo wa kishetani unatenda kazi ndani ya mtu. Tunaamini ya kwamba ameponywa, lakini sasa utendaji wa matengenezo ndani yangu wanaufanya malaika baada ya kufukuza yale mapepo. Sasa itategemea na mimi. Naweza ndiyo nikawa nimeruhusu wakafukuzwa, lakini nisiruhusu matengenezo. Hapo ndipo mahali ambapo nisiporuhusu matengenezo, ina maana nimekaribisha tena upya. Si hamjasikia watu wanaponywa leo alafu kisha baada ya wiki moja tena wanaumwa, baada ya mwezi mmoja wanaumwa. Sasa haya yanakuwa yanatendeka pale katikati, pale katikati, alafu nafika mahali unakuta mtu anakuwa anarudi pale pale, mwisho wanaanza kutukanisha jina la Kristo, lakini kumbe ni yeye ameshindwa kufanya nini? Kuruhusu yale mapenzi ya Mungu yaweze kutimizwa ndani yake. Kwa hiyo matengenezo ambayo walikuwa wanatengeneza wajoli, watendakazi wa Bwana, malaika walikuwa wanafanya, Roho Mtakatifu anawasimamia kwamba hii meza ilikuwa inatakiwa ikae hapa, hao walikuwa wamepindua, rudisheni hapa pale. Sasa hayo yote kuna maumivu, kuna hali fulani ambazo za sintofahamu zitakuwa zinaonekana zikitendeka, zikifanyika, zikionekana kwenye nafsi yangu ndani, kwenye ufahamu wangu. Hicho ni kipindi ambacho mimi nitakuwa kama vile nimekorogwa korogwa nikakorogeka, yaani kama vile sijielewi. Unaweza kwa sababu mwanadamu amejijengea, ama tunafahamu ya kwamba system ya mwanadamu ni ya kutembea ukiwa na ufahamu. Sasa mimi nasema na wewe habari ya system ya kiroho inavyotenda kazi, kwamba natembea, nikisema sio kutembea kwa miguu, yani naishi maisha yangu yamejengwa katika mpangilio ya kwamba okay, unajua labda kuna kipindi cha matatizo sijui nini na nini, lakini unajua ni matatizo. Yaani unajua haya ni matatizo, unajua hii ni shida, unajua hapa nina shida hii, hapa sina pesa, hapa si mtoto amefukuzwa shule, hapa si kuna nini, hapa shida nilionayo mimi naumwa. Yaani inajionyesha wazi. Sasa hiyo ni mambo ya kibinadamu ya kwenye mwili. Lakini nasema na wewe habari ya system ya rohoni, ili sasa system ya mwilini iweze kukaa vizuri, kwamba hiyo ya rohoni inatakiwa iwe imetengenezwa ikakaa vizuri, nafsi ikawekwa katika msingi wake, ikageuzwa ikawekwa na kusimamishwa katika jinsi yake, ili basi kuweza kuruhusu Roho Mtakatifu aanze kuoperate, aanze kutenda kazi ndani yangu. Hawezi kutenda kazi katika ile system kama nilivyosema, na hawezi kutenda kazi pasipo mageuzi hayo kufanyika na matengenezo hayo kufanyika. Kwa hiyo sasa kila kitu ambacho kilikuwa kimewekwa vibaya lazima kiweze kubadilishwa, kiweze kuwekwa vizuri, ili kikishawekwa vizuri sasa ndiposa akae sasa kwenye makao yake. Na wakati huo kinawekwa vizuri, hizo purukusheni zitachukua muda fulani, kwa sababu inategemea uharibifu uliofanyika ndani yangu. Itachukua muda fulani. Sasa kama mimi sitakuwa tayari katika kipindi hicho kusubiria niingie katika hatua hiyo ya pili, watu wengi tunaishia hapo katikati. Lakini nikaweza kuvumilia, yani nikajua, nikapata ufahamu, nikaelewa kuna kitu. Mimi nikionaga tu kuna hali fulani ambayo sio nzuri, kuna hali fulani kama vile sielewi, kuna hali fulani kama vile nimepotea, naona kama ufahamu wangu, kuna hiyo hali nashindwa kuielezea, lakini nikiona tu najua kabisa kwamba kuna kitu kinafanywa ndani yangu, kuna kazi nashughulikiwa huku ndani yangu, kuna kitu kinaendelea ambacho kitakuja kuja kuonyesha matokeo kule baadaye. Kwa hiyo hicho kinakuwa ni kipindi ambacho naweza nikajikuta hata ile hali ya kawaida ya kujua kwamba naweza nikasoma neno nikaelewa, najikuta hata Biblia nikisoma sielewi.
Kwa sababu nakuta kila kitu kiko katika jinsi ambavyo sivyo. Kwa sababu once labda hapo nyuma kulikuwa kuna eneo ambalo lilikuwa halijakaa vizuri. Kwa hiyo kama ni eneo hilo linashughulikiwa, kwa hiyo limepinduliwa. Na kama limepinduliwa, mimi sitaona kile ambacho nilizoea kuona na sitaweza kufanya kile nilichozoea kufanya. Kwa matokeo yake ni nini? Wakati kiko katika ile process ya kushiftiwa, kugeuzwa, kubadilishwa, mimi nitakuwa kwenye kipindi cha kutokuweza kujua, cha kutokuweza kufanya, cha kutokuweza kuelewa nini kinachoendelea. Ndio maana nimesema, mtoa mfano, kama nilikuwa nasoma Biblia na najua nasoma Biblia na nasoma hapa hivi, alafu nasikia Roho wa Mungu anasema, nitajikuta hata nikisoma Biblia hapo sielewi. Nakuwa sielewi. Najua kabisa kwamba kuna mazingira ambayo huku ndani yangu yanafanywa kazi. Kwa hiyo huwa naachilia, nabaki katika hali hiyo nikisubiri kukamilishwa katika hatua hiyo ambayo ni ya pili inayokwenda kuingizwa, kwa sababu najua kuna utukufu naondolewa napelekwa kwenye utukufu mwingine. Tunapozungumza habari ya kuondolewa utukufu na kuingizwa kwenye utukufu mwingine, ni kwa maana kwamba katika kila utukufu tunapopandishwa, yamkini nilikuwa kwenye utukufu mmoja juzi ama mwaka jana, lakini kulikuwa bado kuna hitilafu katika eneo fulani, na katika hitilafu ile sasa imefika wakati wa kuingizwa kwenye utukufu mwingine, na siwezi ingizwa kwenye ule utukufu kwa sababu ile hitilafu itakuwa kizuizi kwangu. Kwa hiyo ile hitilafu itabidi ishughulikiwe. Ndio hicho ninachozungumza, itabidi ishughulikiwe. Sasa wakati ule wa kushughulikiwa, nitaona kama vile nimechanganyikiwa, yale niliokuwa nimezoea kuyafanya katika ule utukufu niliokuwa nao ni kama vile na kama maruerue, na utukufu ninaopelekwa sijauendea na siujui. Kwa hiyo niko mahali fulani kama vile niko hewani, niko safarini, sijafika ninakokwenda. Nimeshatoka nilikokuwa, lakini sijafika ninakokwenda. Sasa kile kipindi cha njiani ndio kile ninachosemaga nikifundisha, unakuta watu wako Chalinze, watu wewe unaenda Mbeya, alafu watu Morogoro, na watu wanashuka na wewe unashuka. Kwa hiyo unakuta kwamba unashuka kabla hujafika safari yako, na kwa matokeo yake unajikuta huwezi kufika pale kwenye ule utukufu, kwa sababu una tayari umeshazuia, wewe umeshakuwa kama kizuizi pale, umezuia. Lakini katika kuweza kufika katika huo utukufu mwingine ni lazima niweze kuelewa, na hapa ndipo mahali ambapo sasa kanisa linatakiwa liweze kufahamu ama kuingia kazini na kuweza sasa, ili kuruhusu hatua hiyo iweze kufanyika, ndipo nitakapoweza kuruhusu mapenzi yake Mungu yakatimia kwangu, kwa sababu mapenzi yake Mungu si kitu chengine bali ni katika ule utukufu anaonipeleka kwake, na katika utukufu huo ana ya kwake ambayo ameandaa kwa ajili yangu. Sasa pale ndio nitayaona yale ambayo ameandaa kwa ajili yangu. Sasa mimi siwezi kusema kwamba mimi najua, ni sawa, mimi nazungumza kwamba katika hali ya kimaisha, kwa mfano, mimi sijui kesho yangu ikoje katika maisha, lakini Bwana anaijua. Utukufu ambao unaokwenda kunipeleka mbele mimi siujui. Najua kabisa ameniita, najua ameniita katika utumishi, najua kazi amenipa ni gani, najua mpaka mwisho wa kazi. Lakini kazi hiyo mpaka nifike pale mwisho, na nitaenda kwenye utukufu upi? Nitapita wapi? Nitaingia katika nini mpaka niweze kufanya haya? Kuna vitu ambavyo mimi mpaka nafika mahali nasema mimi siwezi Bwana, siwezi. Kuna wakati nilikaa nikasema, Mungu, sasa naelewa. Nimekuwa nikimshangaa Musa wakati ule anamwambia kwamba nenda nakutuma, nenda kwa taifa la Israeli. Anakuambia nenda kamtume yule ambaye unaweza kumtuma. Unajua majibu yalikuwa sio mazuri kwa Mungu, lakini Musa alijibu. Sasa katika, na nishafundishaga wakati fulani na nikasema kwamba kushangaa kwa nini Musa alijibu vipi. Lakini siku yalifika kwangu nilimuelewa Musa. Nilimuelewa Musa kwa jinsi gani? Nilielewa ya kwamba kuna mahali unafika unaona Bwana anakutuma mahali unaona huwezi enda, kwa sababu yeye ameshakuonyesha pale. Sasa ndio nikaona Musa alitangulizwa Misri, akaishi kwa Farao kabla hajajua kusudi lake ni nini Misri. Umeona? Hajajua. Sasa alipotangulizwa kule akafika pale akakaa kwa Farao, alikuwa anawaona taifa la Israeli, alikuwa anawajua, alikuwa anawasimamia. Kwa hiyo zile kazi zote alizokuwa nazo akijua kila kitu kuhusiana wa Israeli, alafu leo porini huko Mungu anamwambia anamtuma kwao, akasema siendi. Kwanza watanielewa, kwa sababu anawajua walivyokuwa. Sasa ndio nikaja kuelewa kwamba Sasa naelewa kwa nini Musa wakati fulani alikuwa anabisha. Kwa sababu nafika mahali niko kwenye utukufu mwingine ambao sio utukufu huo. Lakini sasa ndio ananituma, ananiambia ufanye hivi. Sasa mimi najua nitafanyaje na yeye anajua mimi nitafanyaje. Mimi sijui kwa sababu mimi najua kwa ufahamu wa utukufu nilioko sasa. Natolea mfano. Nafikiri hapo naeleweka nikisema. Nafahamu kwa utukufu ndio nao sasa. Na kwa utukufu ndio nao sasa ninaona kabisa kwamba siwezi. Kwa hiyo ili tusizozane sana, nasema siendi kwa sababu naona sitaweza. Hicho kitu unachoniambia ni kikubwa kuliko mimi. Bila mimi kujua kwamba yeye anaujua ule utukufu anaonipeleka kwayo, ambao ndio katika utukufu huo ndio nitatendea kazi hayo. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Kwa hiyo Musa alipokuwa sasa ndo anaonyeshwa, anaambiwa habari ya kwenda huko Misri, alikuwa kwenye utukufu mwingine wa chini. Tena hapo ulikuwa umeshuka zaidi. Tena fadhali hata angekuwa amesema naye akiwa kwenye utukufu wa kuwa mwana wa Farao, binti Farao, akiwa anakaa mezani pale, angeona hilo naliweza. Naweza nikakaa nikasema, maana si niko katika eneo hili. Sasa hiyo ashaua, ashakimbia huko. Sasa hiyo ameenda yuko kwengine kabisa. Tena amekuwa mchungi kutoka kwenye kiti cha enzi cha kifalme, sasa hivi amekuwa mchungi wa mkwe wake Yethro. Kwa hiyo unaweza kuona ni wapi alikuwa ameshuka sana. Na kule Misri hawezi rudi, maana ana wanted kule. Alafu sasa ndo ana katika hali hiyo ndio Bwana anamwambia nakutuma tena kule. Wewe utegemea Musa aseme nini? Sasa si kwanza nina kesi kule nimeua. Alafu la pili, hapana, hapana, hapana. Wacheni baki huku porini, nichunge hizi ng'ombe na mbuzi za mkwe wangu. I'm comfortable, ninaridhika na maisha niliyoko nayo, wacha niendelee huko, mimi sitaki siendi. Lakini wakati Mungu sasa anasema naye hapa, yeye Musa hakujua ni kwa utukufu upi ambaye Mungu alikuwa anaenda kumpa yeye kutendea kazi hayo anayosema naye hapo chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa nitaweza tu kufikia sasa huo utukufu sasa wa kuingia kwenye taraji huo wakati nitakapokuwa nimeyaruhusu mapenzi yake Mungu yakatimizwa ndani yangu. Kwa hiyo tunaona kwamba kama jinsi Musa alivyokuwa anashindana na Mungu, je, angeshindana naye na akakataa kabisa, je, angeingia kwenye ule utukufu? Asingeingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaweza kuona kwamba kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukawa tunavikosa ama tukashindwa kuingia ama kufika katika utukufu fulani kutokana na ile hali ya utukufu ambao ulioko. Lakini wakati Bwana anataka kukupandisha, kukupeleka katika utukufu fulani, yeye huanza na kusema. Na kwa sababu amekusudia kutupeleka katika utukufu mwingine, ndio ameanza na kusema kuhusu mapenzi yake. Kwa maana yake ni kwamba kuna mahali anataka kunipeleka, kuna mahali anataka kukupeleka, lakini anajua hauwezi kutendea kazi hayo ambayo unatakiwa kuyaishi ama kuyafanya ama kuyatendea kazi katika hali ulionayo sasa. Kwa hiyo anataka utie moyo ufahamu, ili ukishatia huo moyo ufahamu, ndiposa basi utaweza kufikia basi na kuyatendea kazi haya. Kwa hiyo tunaona katika Kutoka sura ya 12, Kutoka ile sura ya 12, tunaona sasa ni jinsi gani ambavyo Musa aliweza kufanya, kwa maana ya hili lilikuwa ni pigo la mwisho. Ni pigo la mwisho ambalo Mungu alikuwa analifanya kwa taifa la Israeli la kuua, ambalo pigo hili lilikuwa linahitaji Mungu kufanya kazi ya ziada. Kwa nini? Kwa sababu malaika alikuwa anapita, alikuwa apite na kuua kila mzaliwa wa kwanza. Lakini sasa taifa lake kuwepo mahali pale akazuia. Na kuzuia ndipo alipowaambia haya, ukachukue damu ya mwana kondoo. Nitasoma hiyo mstari wa 7, anasema nitaanzia mstari wa 4. Wacha nianzie wa kwanza. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akamwambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, Siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana kondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu. Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo. Mwanakondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule. Na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni, na watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Msiile mbichi wala ya kutokoswa majani, bali imeokwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani. Wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Tena mtamla hivi: mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu. Hivi mnayaona haya masharti? Alafu tena mumle kwa haraka. Muwe mmemfanya nini? Mmefungwa viunoni mwenu, viuno vyenu vimefungwa, alafu mmevaa viatu. Ukija ukijaribu kuangalia uvaaji wa viatu na kufungwa kiuno, kuna uhusiano gani na kula? Si unaona hakuna, kibinadamu unaona hamna. Anasema tena na fimbo zenu muwe nazo mikononi mwenu, alafu mumle kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na mwanadamu na wa mnyama. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Nini nitaka kusema hapa? Nitaka kusema hapa, ndani ama katika mapenzi ya Mungu kuna ulinzi wa kiungu. Hiyo ni point namba 1. Katika ama ndani ya mapenzi ya Mungu kuna ulinzi wa kiungu. Na ulinzi huu wa kiungu haupatikani tu kwa sababu nimeokoka. Unapatikana kwa sababu nimeruhusu hayo mapenzi yake yatimizwe kwangu. Sasa nikija katika mistari hii ambayo niliyopewa, tunaona hapa Mungu anakwenda kuadhibu Misri, anakwenda kupiga wazaliwa wa kwanza wa wanadamu na wa wanyama, wa kila kitu wanakufa. Lakini akatoa agizo, na lile agizo aliliwekea sheria na sharti na amri, jinsi gani lifanyike. Ishu haikuwa ya wao kula kondoo, ishu ni jinsi gani walitakiwa kula ile kondoo, ndiposa waingie katika mapenzi yake, ili basi anapopita wawe salama. Sasa kuna point ambayo sisi tuliookoka huwa tunaimiss na tuna generalize, tunachukua vitu in general, yani tunaweka vitu vya Mungu viwe ni vya kawaida tu, vya kawaida tu. Wakati ambapo mimi nikiwa katika maisha yangu siwezi kuvaa malapa ya kule chooni, yani haya malapa tunayovalia ya chooni haya ya sina kanda mbili, naita kanda mbili. Wachana tu na haya. Haya. Malapa ya kanda mbili. Mimi kama nafanya kazi, niulize wanaofanya kazi hapa. Siwezi kuvaa kanda mbili asubuhi, alafu nikaenda nikapanda daladala, nikaenda ofisini kwangu. Unaweza wewe unaweza kufanya hivyo? Wewe unaweza? Julian unaweza? Si watakuuliza mzee vipi? Si ndio hivyo? Kwamba labda ulijisahau sana ama nini? Haiwezekani. Lakini tukija kwenye swala la Mungu, mtu anaweza kuja na kanda mbili kanisani. Si Anachokitaka yeye ndio atakitaka kifanyike kwa sababu ni cha Mungu. Lakini hawezi kutoka na vesti Juliet nyumbani kwako ukaenda ofisini. Haiwezekani. Hauwezi kutoka na taulo nyumbani kwako ukaenda ofisini. Sasa tunapokuja kuangalia, tunapoyatafuta mapenzi yake Mungu ili yaweze kutimizwa katika maisha yetu, hayo mapenzi yake Mungu lazima yawe yameambatana, ili niweze kuyapokea, lazima yawe yameambatana na zile kanuni zake Mungu na si vinginevyo. Si nini? Si vinginevyo. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya mapenzi yake Mungu, unajua tunaweza tukawa tunaweza tukazunguka, tutafundishana mafundisho yote, tutayapamba kwa jinsi yote, lakini mwisho wa kwisha tutaangukia kwenye kikapu kile kile cha kanuni, sheria, amri na agizo, kwa sababu hakuna kikapu chengine isipokuwa hicho. Mungu anapotaka kitu chake kiweze kufanyika, amekisimamia, amekiweka, amesema haya ndiyo mapenzi yangu. Na Yesu akasema hafanyi mapenzi ya mtu mwingine, anafanya ya baba yake. Hayo mapenzi ya baba yake ambayo alikuwa anayafanya ni yapi? Ni yale aliyotumwa, ni lile agizo alilotoka nalo kwa baba yake. Leo utakuta hata nikisema labda niseme upande wa watumishi ama nisema upande wa watu tuliookoka, unakuta mtu ambaye ameokoka anaweza akaamua anavyotaka juu ya mambo ya Mungu, juu ya ratiba ya mambo ya Mungu, akaamua anavyotaka, kwa maana wokovu ni wa kwake sasa, sio wa Yesu. Na kama ni wa kwangu, siwezi kukaa kwenye mapenzi yake Mungu, nitakuwa kwenye mapenzi yangu. Ndio maana tunayafanya mapenzi yetu. Ndio maana kila mmoja anataka afanye anavyotaka yeye na anavyojisikia. Tuko hapa tumekaa, lakini kila mmoja anataka afanye anavyojisikia. Juzi nilikuwa na kikao na watumishi nikasema nimepata shida mimi kwa sababu unakuta wewe ni mtumishi, wewe ni mtumishi, wewe ni mtumishi, wewe ni mtumishi. Nyote mnasema tufanye kazi pamoja. Wewe ulikotoka una ya kwako, ulikotoka una ya kwako, ulikotoka una ya kwako, ulikotoka una ya kwako. Wewe unataka uliotoka nao kule uyalete hapa, na wewe uliotoka nao kule uyalete hapa, na wewe uyalete hapa, na wewe uyalete hapa. Hii huduma itakaa kweli? Si ni vurugu hiyo? Hiyo ni vurugu. Kwa sababu huyu ana ya kwake, na ni vurugu kwa maana kwamba wataanza kugombana wenyewe kwa wenyewe kwanza. Maana huyu atataka ya kwake yafanyike, na huyu anataka ya kwake yafanyike, na huyu anataka ya kwake yafanyike, na huyu anataka ya kwake yafanyike, na mimi nataka ya kwangu yafanyike. Kuna kitu kinaenda hapo. Mungu hayuko tena hapo. Sasa hayo ni mambo ya nini ya utumishi. Kwenye maisha yangu mimi mwenyewe ninataka mimi mwenyewe kuishi kama jinsi ninavyotaka na ninavyopenda. Hapana. Kitu cha kwanza natakiwa nifahamu ili niweze kukaa kwenye mapenzi yake ama niyaruhusu mapenzi yake yaweze kutimizwa kwangu, lazima la kwanza nitambue kwamba mimi ni mali ya nani. Nikitambua kwamba mimi ni mali ya Mungu, nitajua kabisa kwamba niko ndani ya kanuni zake na lazima nitii kanuni zake. Siwezi kama mimi ni mtu na siwezi kuajiri mfanyakazi nyumbani kwangu alafu akaja akafanya anavyotaka yeye. Ndivyo ilivyo kwa Mungu pia, hawezi kutuletea wokovu alafu tukafanya tunavyotaka sisi. Sasa kwa nini kwake tunafanya? Kwa maana hiyo ni kwamba mapenzi yake hayawezi kutimilika kwetu. Ndio maana leo tutakuwa na watu ama tutakuwa tunaishi kwenye wokovu. Kaa kwenye wokovu hata miaka 30 kama Yesu hajarudi. Kama mfumo hauwezi kubadilisha system ya maisha yako, ukaanza kuona tofauti na kutenda tofauti na ukamtambua Mungu kwa jinsi ya tofauti, ni ngumu kukaa kwenye mapenzi yake. Na nikishindwa kukaa kwenye mapenzi yake Mungu, mlango wa shetani uko wazi katika maisha yangu. Na hiyo ndio tatizo tunaloliona kwamba kwa nini kanisa linapita katika hali tulionayo, kwa nini kanisa liko katika vurugu tulizonazo, kwa nini kanisa tunaishi katika usumbufu na sio usumbufu tu, mateso na mambo mengineo mengi, vurugu za shetani zinatenda kazi kwetu kwa sababu milango iko wazi. Shetani anazijua kanuni za Mungu kuliko sisi ambaye ni wana wa Mungu. Na shetani mbali ya kuzijua anazitendea kazi kikamilifu. Ana adabu mbele za Mungu, anatambua na anajua maisha, na akiitwa anakimbia, anafika kwa Mungu haraka upesi. Lakini wewe ukiitwa uje kanisani, hata ukaitwa na kengele, hata ukiitwa na kengele, hata ukipigiwa simu bado utakuja saa 5. Hata mchungaji akatuma message kwa kila mtu bado utatoa udhuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye mapenzi ya Mungu hatuwezi kukaa.
Hatuwezi kuyaruhusu yakatimilika kwetu, kwa sababu mapenzi ya Mungu yanatimilika kwetu wakati yanapokutana na kanuni za Mungu katika maisha yangu. Yanapokuta kanuni za Mungu zikitenda kazi ndani ya maisha yangu, ndipo sasa mapenzi yake huanza kujifunua na kujiachilia. Mapenzi yake hujifunua na kujiachilia kwangu na kusababisha sasa system ya maisha yangu kuanza kubadilika. Na system ya maisha yangu ikianza kubadilika, ndipo pale utaanza kuona vitu ulivyokuwa una struggle. Utaanza kuona hukuwa na sababu ya kustruggle. Maana utaanza kuona vikianza kutengeneza njia vyenyewe. Kwa sababu ni mfumo kama nilivyoeleza pale umebadilishwa. Kwa hiyo kwa ule mfumo kubadilishwa, kila kitu kinaanza kuchukua mkondo wake kwa jinsi yake, kwa wakati wake. Kwa sababu ni system ambayo ilishatengenezwa. Mungu, nisikilizeni kanisa niwaambie, Mungu aliestablish wokovu kabla hujazaliwa, kabla sijazaliwa. Aliestablish wokovu baada ya anguko tu. Ndio alitengeneza wokovu, ndio alisimamisha wokovu, na kwamba ni nini anakwenda kufanya. Alianza kutengeneza mfumo wa kumfikia mwanadamu katika nyakati hizi tokea mwanzo. Tumejifunza wale wa darasani katika somo lile la nyakati saba za Mungu za utendaji. Mungu akatengeneza mfumo wake ule, lakini alishatengeneza system ya wokovu. Sasa haji tena kusimamisha system nyingine ili basi mapenzi yake yaweze kukaa pale ndani. System ni ile ile. Kwa hiyo ni mimi niweze kukubali na niweze kutambua hilo. Sasa hawa tunaona walipewa kanuni, wakapewa namna gani ya kula. Na malaika alipita usiku. Ukisoma, ukiendelea kusoma utaona, mimi kwa sababu muda umeshaniisha, nataka niondoke hapa. Na sikuelewa kama nitasema mpaka sasa. Mimi najua nitasema mpaka saa 11:15 alafu tuombe. Nimeshangaa nimeona kumbe saa 12 kasoro imefika. Wale ukisoma hiyo sura 12 ukiendelea huko chini mahali tumeacha, utaona ya kwamba malaika alipopita alipiga na waliuawa watoto wa wanyama na watoto wa wanadamu wa uzao wale wazaliwa wa kwanza. Lakini wa kila nyumba ambaye ilikuwa imewekwa miimo hiyo nini damu imepakwa, na wakafata lile agizo, walibaki salama. Sasa nitaachia hapo, tutakuja kumalizia hiyo siku nyingine ambayo nasimama tena. Kwa sababu tuko sasa katika hali, katika mazingira, katika wakati ambao ni wakati ambao Mungu anakwenda kuishi na kanisa lake kwa sura hiyo. Unasikia maagizo yake, ukatii, utakuwa salama. Unasikia maagizo yake na unafikiri unajua, bado hujaona kitu, bado utaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii ni hali ambayo Bwana anataka kutuingiza. Kuna mahali kwenye utukufu mwingine namuona anatuingiza, lakini natutambue basi kwamba kuna nini ambacho mimi natakiwa kufanya. Sasa mimi niseme kwamba kuanzia leo naenda katafakari, ukae ujiangalie, ujipime katika haya maeneo ambayo Bwana amesema nasi na haya mengine ambayo watumishi wamesema, kwa sababu masomo unaona yamepandiana, ni kile kile kitu ambacho Bwana anataka kufanya kwetu. Amesema tangu asubuhi, amesema. Na ukajiangalie, ukajikague kwamba je, umekuwa ni mtu unayepokea kwa kuzoea, kwa uzoefu, kwa maana kwa sababu umeokoka, ama umekuwa unaishi katika wokovu kwa mfumo upi, kwa jinsi ipi? Ili basi uweze kujua ya kwamba mpaka tunapoondoka siku ya Jumapili, uwe basi umechukua nafasi yako mwenyewe na kumwambia Bwana, mimi naomba isifike Jumapili. Yamkini anaweza akakutembelea hata leo usiku kama alivyomtembelea mwingine huyo jana nini. Ukawa umemaanisha atakutembelea, atakwambia nini cha kufanya. Yeye ameshaambiwa nini cha kufanya. Karoti zake zishangolewa. Kila kitu alichokuwa amepanda kwa struggle nyingi zimengolewa. Kila kitu kimeondolewa. Bwana akaanze kupanda upya. Kwa hiyo kwa sura ya somo ina maana kwamba tunaliona shamba darasa ya kwamba sasa mtu anaingizwa katika mapenzi yake Mungu, ili sasa Mungu mwenyewe aanze kuyaongoza na kuyaendesha maisha yetu. Kwa hiyo ninaamini kabisa ya kwamba tunapotoka hapa siku ya Jumapili kuna kitu Mungu atakuwa amefanya kwa mtu.
Sisemi kwa kila mtu kwa sababu inategemea nani anataka kufanyiwa. Kwa hiyo kwa mtu, mimi nikiwa mmoja wapo, ninatamani Bwana aweze kunifikisha mahali kwengine. Basi mimi naomba nikomee hapa. Aliyeandaliwa kwa ajili ya maombi atusaidie tuweze kuomba katika hali ya kujiweka sawa kwa ajili ya kuja kukaa kwenye maombi ya kumalizia somo hili. Mungu awabariki. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu.